Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha karibu kwenye ibada ya siku ya leo, na ni matumaini yangu kukualika tuweze kujifunza pamoja neno la Mungu. Na somo letu siku ya leo lina kichwa kinachosema Ibada Jangwani. Ibada Jangwani. Na kabla hatujaenda mbali, ni kualike ili tuweze kuomba. Baba na Mungu wa mbinguni, asante kwa muda huu. Ninakualika uwe pamoja nasi pamoja na mpendwa msikilizaji wetu. Kwa jina la Yesu, amina. Ibada jangwani. Nini maana ya ibada? Nini maana ya ibada? Au ibada ni nini? Ibada ni nini? Ibada ni kitendo chochote kifanyacho kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, utii, heshima, shukurani na utukufu. Na tunapozungumza habari ya ibada ni jambo pana sana. Tunapozungumza ibada, kuna ibada nyingi na za aina nyingi ambazo watu wengi wakifanya ibada kwa Mungu, wengine wakifanya ibada kwa miungu, wengine wakifanya ibada za sanamu, wengine wakifanya ibada za kishetani. Lakini hapa leo tunahitaji tujifunze ibada ya Mungu. Ibada ya Mungu ndiyo azimio letu siku ya leo, ibada jangwani. Tunapozungumza ibada jangwani na tunapozungumza habari ya ibada kwa Mungu, tunapofanya ibada kwa Mungu kuna kubarikiwa, kuna kumuona Mungu tofauti na jinsi ulivyo ona, na ukiona baraka itokayo kwa Mungu, hiyo ni baraka halisi. Na kuna ibada nyingine za kishetani, wengi wengi wakifanya ibada za kishetani na wakisema shetani anawasaidia, lakini ni uongo. Ibada ambayo inaleta amani, ibada inayoleta baraka, ibada inayoleta tumaini jipya kwa mwanadamu ni ibada ya Mungu wa mbinguni. Ni ibada ya Mungu wa mbinguni. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume aya ya 13, sura ya 13 na aya ya 2. Biblia inasema hivi: basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ibada. Kumbe Roho Mtakatifu anasema, Roho Mtakatifu anaongea. Kwa hiyo hawa watu walipomfanyia Mungu ibada, Roho Mtakatifu akasema, munitengee Barnaba, munitengee Barnaba na Sauli ili wafanye kazi niliyowaitia. Kwa hiyo ibada kwa Mungu ni ibada inayoleta matokeo mapya. Ibada kwa Mungu inayoleta amani jipya, amani ndani ya mtu, amani ambayo imepotea, amani ambayo inatoka kwa Mungu ni amani tele, ni amani ambayo inaleta badiliko ndani ya mtu. Ibada. Kwa hiyo usidanganywe na ibada za kishetani, usidanganywe na ibada za watu, usidanganywe na ibada za kimizimu. Usidanganywe na ibada na ibada za sanamu. Ipo ibada moja tu, ibada kwa Mungu. Kwa hiyo ibada inaleta heshima, inaleta shukrani, inaleta utukufu na inaleta heshima na utu, obedience kwa Mungu. Ibada. Nini maana ya jangwa? Tunaposogea kidogo kidogo ili tuweze kufikia pale ambapo Mungu anataka tuweze kufika. Jangwa. Kwanza, jangwa linaleta ni mahali penye joto sana. Jangwa ni mahali pakavu. Jangwa ni mahali penye vumbi. Jangwa ni mahali penye upepo mkali. Jangwa ni mahali ambapo ni mahali pakavu na ni sehemu yenye mvua au usindikaji kidogo tu. Kutokana na ukavu kuna mimea michache pembezoni tu mahali pa jangwa. Kumbuka, jangwa ni mahali penye mchanga mwingi. Ni mahali penye ni mahali penye sehemu ambayo ni vumbi ambalo haliwezi kuelezeka, mahali pa jangwani, mahali pa jangwa. Lakini uoto wa mimea ufunika chini ya 5% za eneo lake. Yaani jangwa ni mahali ambapo hapawezi kuelezeka, lakini jangwa linaakisi maisha ya mwanadamu. Jangwa linaakisi changamoto za mwanadamu. Jangwa linaakisi hali unayoipitia mwanadamu. Jangwa linaakisi majaribu ambayo mwanadamu anayoyapitia maishani. Jangwa ni mahali penye upweke. Jangwa ni mahali ambapo hapawezi kuelezeka. Jangwa ni mahali ambapo hakuna amani. Jangwa ni mahali ambapo hakuna burudisho la moyo. Jangwa ni mahali ambapo hakuna tumaini, lakini tumaini linapatikana kama Mungu yupo katikati ya jangwa unalolipitia kwenye maisha, basi tumaini linapatikana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ninatamani tuweze kujifunza asili ya jangwa. Jangwa gani unalolipitia kwenye maisha? Biblia katika kitabu cha Zaburi sura ya 107 aya ya 4, Biblia inasema hivi. Biblia katika kitabu cha Zaburi 107 aya ya 4 mpaka aya ya 6, Biblia inasema, walitangatanga jangwani katika njia za nyika, hawakuona mji wa kukaa. Jangwani hakuna nyumba. Jangwani hakuna mahali pa kukaa. Jangwani ni mahali penye joto. Ninakumbuka wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri na kuelekea katika nchi ya ahadi, walipokuwa jangwani, wingu lilikuwa likiwafunika. Mungu alikuwa akiangaza wingu wakiwa wanatembea chini ya wingu. Kwa nini? Wasichomwe na jua. Haleluya. Na wakati wa usiku jangwani ni wakati wa baridi kali.
Ni baridi kali. Na baridi kali. Wakati huo Mungu alichokuwa anakifanya wakati wa wana wa Israeli, alichokuwa anakifanya anasogeza nguzo ya moto ili waweze kupata joto. Huyu ndio Mungu wetu. Unapopita katika jangwa, Mungu anakupa amani moyoni. Unapopita katika jangwa, Mungu anakupa faraja moyoni. Unapopita katikati ya jangwa, Mungu anakupa tumaini jipya. Unapopita katikati ya jangwa, Mungu analeta kumbatio lake la kukupa joto. Mpendwa msikilizaji, usikate tamaa unapoona mambo yanaharibika. Yuko Mungu mbinguni anapoona umepita katika jangwa, yuko Mungu mbinguni ambaye analeta badiliko ndani yako. Hawa watu walipopita katika jangwa na njia ya nyika, walifahamu jangwani kuna nyumba ya kukaa. Jangwa hakuna nyumba. Jangwa hamna watu. Jangwa ni mahali pa upweke. Jangwa ni mahali pa utengo. Ukiwekwa jangwani peke yako, kumbuka hamna maji, ingawa maeneo mengine ya jangwa kuna sehemu ya maji, lakini jangwani hakuna maji. Jangwa ni mahali pasipoweza kuelezeka. Jangwani. Jangwa ni mahali ambapo hapawezi kuelezeka. Hivi jangwa linaleta kukata tamaa. Jangwa linaleta kukosa amani. Jangwa ni majaribu yasiyoweza kuelezeka. Unapofika jangwani, hawa watu walipofika jangwani, hapakuwa na nyumba katika jangwa. Hakukuwa na nyumba jangwani. Walizani kuna mji wa kukaa katika jangwa. Unajua, unapopita jangwani unaweza kusema kwamba naweza kupata amani jangwani. Unapopita jangwani unaweza kusema kwamba kuna amani katika jangwa. Lakini jangwa linaleta mfadhaiko ndani ya moyo. Aya ya 5 Biblia inasema, waliona njaa, waliona kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Walipokuwa jangwani, waliona njaa, waliona kiu, na nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Maana yake ni kwamba walianza kukata tamaa. Jumatano ya leo, mpendwa msikilizaji, Jumatano ya leo, sijajua unapitia jangwa kwenye maisha yako kiasi gani. Sijajua unapitia dhoruba kwenye maisha yako kiasi gani. Sijajua unapita kwenye ugonjwa gani katika maisha yako. Sijajua unapita kwenye jangwa la changamoto kiasi gani. Changamoto yako kazini kwako ni jangwa, biasharani mwako ni jangwa, shule yako yaweza kuwa ni jangwa, maana hauwezi kuona kama kuna kutoboa, hauoni ya kwamba kuna kutoka jangwani. Lakini ninakupa habari njema ya kwamba Mungu akiwa karibu yako, yeye analeta amani katika jangwa unalolipitia. Analeta amani katika jangwa unalolipitia. Janga la njaa kila mahali, watu wana njaa. Hilo ni jangwa, jangwa la njaa. Hilo ni jangwa, jangwa la kutokueleweka. Hilo ni jangwa, jangwa la mwanamume kukuacha na watoto. Hilo ni jangwa na mume kukuacha na watoto peke yako. Hilo ni jangwa. Mpendwa msikilizaji, hata kama ukipita kwenye jangwa kiasi gani, usikate tamaa. Usikate tamaa unapoona jangwa limekuwa ni gumu maishani mwako. Usikate tamaa unapoona mambo yameharibika. Usikate tamaa unapoona umeachwa peke yako. Usikate tamaa unapobaki peke yako jangwani. Usikate tamaa hata kama kiu kikiwa kikali kiasi gani. Usikate tamaa. Hata njaa ikiwa kali kiasi gani, usikate tamaa. Usikate tamaa jangwani. Mtunga Zaburi anasema kwenye aya ya 6 ya kitabu cha Zaburi 107 aya ya 6, Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Walipomlilia Bwana katika dhiki wanayoipitia jangwani, walipomlilia Bwana katika shida wanazozipitia jangwani, walipomlilia Bwana, walipomlilia Bwana katika familia ambayo imeondoka, mzazi na mzazi hawaelewani, mahusiano ya dada na kaka hayaelewani, ni jangwa. Lakini unapomlilia Bwana katika dhiki yako, Mungu anaonekana. Katika dhiki yako Mungu anaonekana. Katika shida zako Mungu anaonekana. Usikate tamaa. Mungu anaonekana kwa hawa watoto wake. Mungu ataonekana katika jangwa lilioko mbele yako. Mungu ataonekana katika shida unayoipitia, katika hali unayoipitia, katika changamoto unayoipitia, katika ugonjwa unaopitia, katika hali ngumu unayoipitia. Jangwa hilo Mungu ataenda kuligusa. Nyenyekea miguuni pa Mungu. Fanya ibada katika changamoto yako. Fanya ibada katikati ya changamoto yako. Katika ubaya endelea kumshukuru Mungu. Katika uzuri endelea kumshukuru Mungu. Katika dhiki yako endelea kumshukuru Mungu. Katika shida yoyote endelea kumshukuru Mungu. Adui aje asije, endelea kumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji, kwenye Biblia kuna wanaume ambao walivuka wakati wakiwa jangwani. Walivuka wakiwa jangwani. Ibrahim akiwa na miaka 75 hajapata mtoto. Ni jangwa. Ni jangwa analolipitia. Haliweza kuvuka vipi katika jangwa analolipitia kwenye maisha yake? Anasubiri miaka 25, Mungu anamuondoa katika jangwa la ugumba. Jangwani. Jangwani. Mungu akiwa karibu na jangwa lako unalopitia kwenye maisha, Unafarijika. Mungu akiwa karibu yako katika jangwa la changamoto unalolipitia, unakuwa na faraja moyoni. Jangwani. Kuna rafiki mmoja anaitwa Eliya. Eliya alipita kwenye jangwa mara baada ya kuwateketeza wale miungu wa bahari, na akamkimbia mkewe mfalme Ahabu. Yezebeli akamtishia Eliya. Eliya akaondoka. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 aya ya 4 na ya 8, Biblia inasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Huyu ni Eliya, ni nabii kabisa huyu. Amechoka, akalala kwenye mletemu, amelala usingizi kwenye mletemu, na akaomba afe. Akamwambia, ondoa uhai wangu. Mpendwa, ni jangwa gani unalolipitia kwenye maisha? Ni jangwa lipi unalipitia kwenye maisha yako? Yezebeli amefanyika jangwa kwa Eliya. Eliya akaondoka. Eliya akapita jangwani, akafika mahali pa mletemu, akalala, akamwambia Bwana, nitoe uhai wangu, bora nife. Lakini Mungu anapoona unapopita katika hali ngumu, achoki kukutoa katika hali unayoipitia. Achoki kukutoa katika hali unayoipitia. Hachoki kuona hali unayoipitia kwenye maisha. Achoki kuona ukiendelea kukaa hapo. Mpendwa, mtazame Yesu katika hali yoyote, mshukuru Mungu. Tazame Yesu, maana katika uchungu wako atauondoa uchungu unaopitia. Unapokuwa jangwani, usiseme ni shida yangu. Mwambie Yesu, hili jangwa liondoke kwenye maisha yako. Utatoka kwenye jangwa unalopitia. Sikiliza Mungu anapomwambia Eliya, naye akajinyoosha akalala chini ya mletemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyoosha tena. Katika jangwa unalolipitia kwenye maisha, mtazame Yesu. Katika hali chungu unayopitia kwenye maisha, mshukuru Bwana. Katika hali yoyote, mtazame Yesu peke yake. Peke yake. Usichoke kumwomba Mungu katikati ya jangwa. Usichoke kumwomba Mungu katikati ya gumu unalolipitia. Usichoke kumwomba Mungu wakati wa watu wote waliokuacha. Ulimtegemea yule, lakini hayupo, amelala usingizi wa mauti. Usikate tamaa, tazame Yesu, maana yeye aliyeianzisha safari yako ndiye atakayemaliza, ndiye atakayemaliza, ndiye atakayemaliza, ndiye atakayemaliza safari. Usichoke kumuomba Yesu katika hali yoyote, katika uchungu wowote, katika huzuni yoyote, usichoke kumuomba Mungu. Mungu anasikia, Mungu anajibu maombi, Mungu anatembea na watoto wake, na Mungu anatambua hali unayoipitia. Anatambua uchungu unaopitia. Anatambua changamoto unayoipitia. Anatambua maadui waliokuzunguka. Anatambua hilo. Eliya anaomba afe, malaika anamgusa, anamwambia mpendwa, amka ule. Anaamka, anaona mkate, anaona maji, anakula. Alipomaliza kula, akajinyosha tena akalala. Mungu wa mbinguni ambaye anafahamu teso lako, ambaye anafahamu changamoto yako, ana uwezo wa kukutendea. Mungu wa mbinguni ambaye anafahamu hali unayoipitia, ana uwezo wa kutenda hata hilo linapita. Biblia kwenye aya ya 6 na ya 7 na ya 8, Biblia inasema akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake, akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Nazungumza na mtu ambaye anapita kwenye changamoto kali na anasema ya kwamba hata Mungu akiingilia kati haiwezekani. Kuna mtu ambaye anapita kwenye changamoto anasema ya kwamba hata kama nikiomba Mungu hajibu, hii changamoto ni ya kwangu, ni ngumu sana. Usiseme maneno ya namna hiyo na wala usikate tamaa. Nazungumza na mtu ambaye anasema ya kwamba huu ugonjwa ni wa mauti kwangu. Nazungumza na mtu ambaye ndugu yake anapita kwenye jangwa la kansa na anasema ya kwamba muda wake unakaribia kufa. Muamini Yesu. Nazungumza na mtu ambaye ameumizwa katika mahusiano na anasema ya kwamba watu ni wale wale. Mungu anasema simama, songa mbele. Maana wakati unaopitia au unaokuja ni mgumu sana kuliko huu wa sasa. Mungu anapokuja anakugusa mkono, anakugusa mkono, anakugusa bega, anakugusa kichwa, anakuambia wakati huu uliokuwa nao ni mgumu sana. Eliya anaambiwa ya kwamba maana safari hii ni kubwa mno kwako. Yaani katika hali unayoipitia au inayokuja ni ngumu sana kwako na unatakiwa umkaribishe Mungu zaidi. Yaani katika changamoto unayoipitia wewe mpendwa unayenisikiliza, katika ugumu unaouona huo huo, katika biashara hiyo iliyokufa, endelea kumwamini Yesu. Musa katika kitabu cha Kutoka Ya 14 aya ya 9 mpaka ya 14, Biblia inasema Wamisri wakawafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Piathroth, kukabili Baal Sefon. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakalia, wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuwache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Huyu ndio Mungu wa mbinguni. Wakati Musa anapomlilia Bwana, Mungu anamwambia waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Katika hali chungu, Mungu anakuambia songa mbele. Katika ugumu wako, Mungu anakuambia songa mbele. Katika changamoto yako, Mungu anasema songa mbele. Katika hali ya maadui kukuzunguka, Wamisri wamewazunguka, wakitazama nyuma wanaona Wamisri, wakitazama nyuma wanaona jeshi. Musa akawaambia, hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Hamtawaona. Katika changamoto unayoipitia kwenye maisha yako, ukimfanya Mungu kuwa wa kwanza, ukafanya ibada ya kweli ndani yako, Mungu ataonekana kwako. Haijalishi Wamisri wako mbele, haijalishi Wamisri unawatazama mbele, haijalishi Wamisri wanakuja, haijalishi jangwa unalolipitia kwa maisha yako limekuwa ni gumu, haijalishi, Mungu anasema songa mbele. Acha kulialia, acha kuona madeni, acha kuona hali unayopitia, mtazame Mungu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, endelea kumwamini Yesu. Usikate tamaa, jipe moyo. Endelea kumwamini Mungu. Katikati ya hali unayopitia, muamini Yesu. Mungu anaona yote. Mungu anaona changamoto zako. Mungu anaona hali unayoipitia. Usikate tamaa, mtazame Yesu. Usikate tamaa, mtazame Yesu. Mpendwa msikilizaji, Jumatano ya leo ni Jumatano ya maombi. Ni Jumatano ambayo watoto wa Mungu wanamimina mioyo yao kwa Baba. Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni limetenga siku maalum ya Jumatano ili watoto wa Mungu wamimine mioyo yao kwa Mungu wa mbinguni. Wamimine mioyo yao kwa Mungu wa mbinguni. Nami masaa haya ya jioni nahitaji nikuombee. Nahitaji nikuombee, na ninaamini ya kwamba Mungu atapita katika jambo unalopitia kwenye maisha yako. Jambo la muhimu na la kutambua, jipe moyo, usikate tamaa katikati ya changamoto unayopitia. Jangwa ni la muda, haliwezi kukuteketeza. Ukimlilia Mungu, Mungu anasikia na anatenda. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mpendwa msikilizaji, ninamweka mikononi mwako. Bariki yeye, bariki shughuli zake, gusa kila hitaji la moyo wake, gusa kila hali anayoipitia, gusa jangwa katika maisha yake, ili ukampe farijiko ndani yake. Sante Mungu kwa ajili hata ya huyu mgonjwa wenda ananisikiliza. Sante Mungu kwa ajili ya huyu ambaye anasubiria promotion kazini. Asante Mungu kwa ajili ya huyu anayenisikiliza kutoka mbali. Baba, kamfanyie wepesi katika shughuli anayoifanya. Sante Mungu kwa sababu utamtendea. Sante Mungu kwa sababu utamsimamia. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu akubariki sana.